Mwanafamilia na mfuatiliaji wa Simulizi Arena, chaneli yetu hii, leo tupo na kipindi hiki cha Movie Arena, yani Movie Arena, yani inamaanisha kwamba uwanja wa movie, na leo tutakuletea simulizi za movie mbalimbali, ila leo tupo na King D ambaye ndiye mtaalamu wa movie. Mimi naweza nikasema kwamba ni mtaalamu wa movie na yupo hapa kwa ajili ya kutupa dondoo ya movie ambayo ameiandaa kwa siku ya leo. Mimi ambaye nakuletea kipindi hiki naitwa Victor Dismas Manda, ambaye ni napatikana hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. King D, karibu sana katika studio zetu hizi za Simulizi Arena na uweze kutupa dondoo za movie ambazo umeziandaa kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana Victor. Niwaahidi tu wasikilizaji wa kipindi hichi vitu vizuri vitamu. Wategemee mazuri, yani watafurahia kwa sababu kile nitakachokizungumza hapa nafikiri kitakuwa ni chachu ya kumfanya yeye akatafute na kuangalia ni nini hiki ambacho kiko ndani ya hii movie.
Haya, Bwana King D, karibu bwana, utuelezee movie gani ambayo umeandaa kwa siku ya leo na tupe kidogo ili hata msikilizaji hapa akisikiliza aseme kwamba hichi chuma hicho alichokuwa amekiandaa ni chuma kweli kweli, ngoja kwanza nikakitafute alafu na mimi niweze kukitazama.
Sawa sawa. Bwana, leo tutakuwa tunazungumzia movie moja hivi ambayo inahusiana na mambo ya utekaji. Wenzetu wanajaribu kutuonyesha yani kwamba ni jinsi gani mtu akiwa ana lengo la kutaka kujua kwamba hii nchi inaendeshwaje au ili eneo limetawaliwa na huyu mtu, yeye analitawala vipi na mimi niweze vipi kumuangusha kutoka katika lile eneo. Bwana, movie yetu bwana inaitwa Olympus Has Fallen. Yaani ni bonge moja la movie. Huyu mwandishi aliyeandika movie hii mimi nampa saluti yani kwa sababu ni aliumiza kichwa afa akatengeneza kitu ambacho kinafundisha. Ukitazama movie hii inafundisha. Inafundisha kwamba wewe uishi vipi.
Unanitamanisha, hebu tugusie kidogo basi movie ikoje?
Bwana, movie yenyewe bwana inaanzia pale mjini White House pale. Kwa president wetu wa Marekani pale. Bwana, inaanza rais yuko na familia yake. Wanajiandaa yani ni walikuwa wana maandalizi ya safari fulani ambayo wanatoka wanataka kwenda kutembea.
Kutembea.
Rais ana mke wake na mtoto wake mmoja tu wa kiume. Alafu ana bodyguard wake mmoja ambaye ndo saa zote anakuwa anamwangalia rais na familia yake. Wamejiandaa, wamemaliza. Bodyguard kaja akamwambia, mzee, tuko tayari, tuondoke. Wanatoka, wanaondoka zao. Wako njiani safarini, gari zinafuatana msururu, unajua tena mambo ya nani president ulinzi wa kutosha, ni bodyguard kama wote, magari hata 10 yanakuwa yanaongozana.
President yanaongozana.
Mwenyewe president kawekwa katikati. Sasa wakati wanaondoka, jamaa wametoka wameenda zao, unajua tena Marekani mvua za barafu ni za kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo sasa wakati wako njiani ilikuwa inapiga mvua fulani ya barafu yani. Umeona imepiga mvua ile ya kutosha yani, afu watu wako kwenye safari. Sasa wakati wako kwenye safari kuna kitu kikashuka kutoka juu yani. Haijulikani ilikuwa barafu, jiwe au nini, ikapiga kwenye gari moja ya msafara.
Ya ule msafara ule
Ambayo ni gari ya tatu kutoka nyuma, ambapo anakuja kufika kwenye gari ya rais.
kutoka nyuma.
Kwa hiyo ilipopiga ile gari ikayumba. Kuyumba, unajua tena walikuwa kwenye mwendo. Kwa hiyo sio rahisi, yani kitu kimetokea ghafla, alafu mtu ufanyeje?
Okay, ustop.
Usimame kwa ghafla. Kwa hiyo ile katika purukushani za kuhamaki kwamba kuna nini kimetokea, gari ya rais kaenda ikapiga kwenye ile gari ya mbele yake. Gari ya rais ikazunguka yani, ikapiga nolinda za kutosha. Nolinda ikaenda ikasimama kwenye gema la daraja, yani ukingo wa daraja, yani daraja linakaribia, yani Yani kitendo cha, yani ile sehemu iliyokuwa imesimama ilipenda kusimamia, ikiguswa hata na nzi, ile ngoma inaanguka.
Nanzi zinadondoka.
Umeona? Sasa ilivyoenda kunasa pale, nyuma amekaa rais na mke wake. Mbele kuna bodyguard mmoja. Yule bodyguard wa mbele tayari ameshakata moto kwa sababu ile chuma ilivyoanguka pale, ile purukushani kaenda ikagonga kwenye ukuta ule ukingo wa daraja. Yule jamaa amekufa.
Amekufa.
Kwa hiyo akawa amebaki rais na mke wake. Na mke wa rais mwenyewe alikuwa ameshapasuka yani. Yani ameumia, yani ameumia kweli kweli. Sasa rais anakuja kuhamaki hivi kumwangalia mke wake. Mama kaumia. Nafanyaje hapo? Anamtafakari mama, bodyguard wake yule mkuu akawa ameshafika eneo la tukio, na bodyguard mwingine kafika kawai mlango ule upande wa mama. Sasa ule upande wa mama mlango umebanwa, hauwezi kufunguka. Huku kwa rais mlango umefanyaje? Umefunguka.
Umefunguka.
Sasa yule bodyguard akamwambia rais, bwana mzee, tutoke hapa, kushakuwa na hatari. Tukutoe kwanza hapa, fai hapa, hii gari inaanguka muda wote.
Hapa fai.
Mzee anamwambia hapana, mimi siwezi kutoka. Natokaje nimwache wife?
No.
Huyo wife ona, yani hapa nitoe mimi na wife. Sawa mzee, tutakutoa wewe na wife, lakini ngoja kwanza tuanze na wewe alafu tunakuja kumtoa wife.
Okay.
President aka mzito yani, akawa hataki yani kutoka katika lile gari. Jamaa akaona huyu nikisema nimsikilize yeye huyu napotea. Akachukua kisu akakata mkanda. Kukata ule mkanda hivi, anamvuta president. President akashika mkono wa mke wake yani, kamshika mkono yani ameng'ang'ana yani lengo lake atoke naye. Jamaa akamvuta president kwa nguvu akaanguka. Kwa ile kitendo cha kutoka tu president, gari inaenda chini. Gari imeanguka, ikapiga mguu na mke yuko ndani.
Na mke yuko ndani.
Alafu mbaya zaidi ile gari bora ingeanguka hivi ikaangukia matairi, imeanguka afu ikafunika juu.
Ikafunika juu, yani matairi yako juu, alafu yenyewe imedondokea.
Yaani matairi juu, imeangukia mgongo yani tunaweza tukasema. Basi rais pale akapiga sana kelele. Akamuita mke wake. Wakati rais analia pale kumuita mke wake, kumbuka mtoto alikuwa kwenye gari ya nyuma na mabodyguard wengine.
Bodyguard wengine
Sasa mtoto katoka anaita dad. Mtu wa kwanza kutajwa hapo katika movie ndio uone kwamba ni kila mtoto anakuwa ana sehemu yake.
ana chaguo lake.
Angekuwa ni mtoto wa kike angeita mom. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mtoto alipomuita babake, yani hajamaliza, baba hajageuka hata kumwangalia mtoto, mzee anaendelea kusononeka na kulia, mke wake amekufa. Mtoto anaiona gari ndio imemalizikia ya mama yani.
Ya mama kudondoka.
Anaangalia pale anamuona baba peke yake. Anaita mama, anataka kukimbia, mabodyguard wakamdaka, wakamrudisha nyuma.
Wamemshika.
Basi pale ikaja helicopter pale, ikacheck pale mazingira mengine yako sawa, wakamchukua president. Movie inafunga, inakuja kufunguka miezi 18 baadaye.
Mbeleni.
Maana hapo ina maana hapo ni kama mwaka mmoja na miezi kama 6 hivi.
Sita hivi.
Bwana imefunguka kule, unamuona president yuko nyumbani na mtoto wake wanaongea na nini. Kumbe president alikuwa ana kipindi, yani kipindi nikiwa namaanisha kwamba ana kikao. Unajua eh? Ana kikao na viongozi wake wale wa juu, kwamba alikuwa ana ugeni unakuja pale, ama alikuwa anakuja rais wa Korea, anakuja kuwatembelea Marekani.
Korea kakina Kimu au kakina nani? Au Korea Korea ile.
Kipindi hicho sio kina Kimu, kipindi hicho sio Kimu kabisa. Yani kipindi hicho nahisi alikuwa rais nani huyo rais, sijui alikuwa nani yule, atakuwa King Kong nini sijui.
Acha nayo tutujue.
Unajua na majina yao magumu kweli hata huwezi kulishika yani.
Huwezi kulishika.
Kwa hiyo bwana rais alipokuwa anapiga story na mwanae pale, bodyguard akaja. Maana yule bodyguard wa kwanza alishaonekana ni mzembe, akapigwa pending. Akamwambia bwana wewe inabidi usimame kwanza. Akatafuta bodyguard mwingine. Kwa hiyo ndo akawa na rais. Kwa hiyo akaja pale akamwambia bwana mheshimiwa, kule maandalizi tayari.
Ya kukaribisha ugeni huko sasa.
Maandalizi tayari ya kwenda kuongea kikao.
Ya kikao au
Kwa hiyo ni wakatoka pale akaenda kule akakutana na kabineti yake, wakapiga wakaongea, wakapanga yani kwamba akija yule bwana tutakaa hapa, tutaongelea hapa, tutakuja tutamuonyesha vitu fulani. Yani unajua alikuwa amekuja kwa maongezi kwa ajili ya jinsi gani ya kuziendesha nchi zao kwa mshikamano, kwa kuungana yani. Basi wamefanya vile, wamemaliza. Dakika chache hazijaisha, yani hazijaisha hata dakika 10.
Ving'ola huko barabarani. Mwiu, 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 watu wanaingia Marekani, nani Mkorea anaingia, Mjapani, ni Mjapani I think so.
Watu wanaingia.
Kama Mjapani anaingia pale, msafara wa kutosha, mapikipiki kama yote yako mbele, yani ile wanaingia.
Mm. Alikuwa ni Mjapani, sio Mkorea.
Sio Mkorea, alikuwa ni Mjapani yule.
Mm.
Akaingia pale. Fika pale nini, wakawa wamepokelewa na mabodyguard wa nje pale, bwana mimi ni agent fulani hivi hivi hivi, karibu katika ikulu yetu. Wakafika mbele, akakutana tena na bodyguard mwingine, akakaribishwa, akatoka hapo akakutana na bodyguard watatu, ndo anakaribishwa kuingia mahali aliko president.
Mm. Mm.
Sasa kumbe bwana, huyu jamaa wakati anafika, yeye anafika tu pale Marekani pale White House, huko nyuma kuna dege limeshapewa maagizo kwamba ni wewe ukifika pale mwaga moto, piga risasi za kutosha, ua yoyote atakaye kuwepo pale, usimwache hata huyu.
Mm. Mm. Du. Mmoja.
Dege la kivita, dege kweli kweli.
Mm.
Sasa wakati ile ndege iko kwenye round round kwenye anga ya Marekani, Marekani wakaiona. Umeona eh? Walipoiona ile jamaa wakatuma zile jeti zao za kivita zile ndogo zile, zikatumwa pale.
Mm.
Zikaenda zikaiweka kati, moja ikakaa huku, moja ikakaa huku. Lengo sasa hapo wanajiandaa waipige.
Mm.
Umeona? Sasa wakati wao wanajiandaa hivyo wailipue ile ndege, pasipo kujua ile ndege ni ya nani na imetoka wapi.
Mm.
Chuma kule pilot wa ile ndege akabonyeza bonyeza mambo yako, unajua tena mambo ya pilot, mara akagusa hapa akagusa hapa, nikaona ile chini kunafunguka inatoka mitutu.
Mambo Mm.
Piga button hivi baba. Zile ndege zilipigwa shaba mpaka nikasema sasa hiki ni kiama.
Mm.
Ile ndege ya kwanza imepigwa ikaenda kaangukia huko ikalipuka.
Mm.
Ya pili ile akaona huyu jamaa akajipanga, akajiema, akakimbia.
Mm.
Marekani pale White House bwana, kuna lidude liko pale, yani ile dude ni la ulinzi.
Mm.
Ulinzi yani limekaa kama libox fulani linatoka chini, yani linakuwa limefunga hivi. Kwa hiyo ikitokea sio rada, ikitokea kwamba kuna uvamizi wowote unataka kutokea pale, ile chuma inatoka chini inakuja inajipanga inakaa hivi.
So rada. Mm. Mm. Mm.
Ile ndio inatoa mabomu yani.
Mm. Ah, ni silaha hiyo kumbe.
Silaha hiyo inatoa mabomu yani.
Mm.
Kwa hiyo dude likatoka likakaa juu. Kukaa juu watu wakaseti mipango kule, wakarusha mabomu ya kwanza. Ile ndege baba lina button hiyo jamani, ile ndege da. Ile ndege ina ulinzi. Yani ile ndege
Sasa wakati huo ndani mambo yanaendeleaje hapo Ikulu sasa?
Ikulu kule bado hamna anayejua chochote. Yani hawa wanaofanya kazi ya kupigana ile ndege ni wale ambao wako control room, yani ambao ndio wanadumisha ulinzi eneo lote lile.
Mm. Ah.
White House kule hamna anayejua chochote.
Mm.
Hawajajua kama kuna uvamizi. Sasa wakati ile ndege huku inafanya purukushani, kumbe huku kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kupokea ule msafara wa rais wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Wa rais wa Japan.
Mm.
Katikati yao kuna wa Japan.
Mm.
Katikati yao kuna wa Japan nao ambao ndo wamesogea pale kwamba ni wamejichomeka, yani wana masilaha kama yote, mabomu, wale wazee wa kujilipua wamo, yani wana mabomu yao, yani ikifika muda ambao wameshapangiwa wanajilipua wamo.
Katikati yao wamejichomeka tuseme. Eh. Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna wengine wanaingia eneo lile kwa kutumia gari la taka.
Mm.
Ndani ya lile gari la taka kuna silaha kama zote.
Wameweka kama takataka.
Kuna ule lile dude ambalo jamaa wetu hapa Bongo analitaga mjegeje. Unalipata ile mjegeje.
Mjegeje, mjegeje.
Kwa hiyo kuna mjegeje huko mule, mzee wa mjegeje.
Mzee mjegeje za kichwa.
Kwa hiyo yamekuja yale yana mijegeje ya kutosha mule ndani.
Eh.
Sasa huku ile ndege ikapelekewa mabomu.
Mm.
Mabomu yalivyoenda ile ndege, jamaa pilot akabonyeza batani yake anayojua mwenyewe, mimi sijui. Mimi niliona tu ndege ile inatoa madude kama moto.
Mm.
Yale madude kama moto yanayotoka yanaizunguka ile ndege, yanaenda kukinga yale mabomu.
Mm.
Kwa hiyo akifika pale mabomu yanalipuka.
Analipuka yenyewe. Haya, unguzi ndege.
Hayagusi ndege ile.
Mm.
Umeona?
Teknolojia hiyo.
Bwana we.
Tari.
Hatari nakwambia. Basi unaambiwa ile ndege wakapambana nayo, wakapambana nayo, wakapambana nayo. Mwisho wa siku ile ndege wakaamua kuitumia yale mabomu ya nyuklia yanayofuata moshi.
Mm. Mm.
Sasa lile ndo likaiweza ile ndege. Kwa sababu alitoa ile manani yake ya kuzuia, Wakati anazuia ile bomu la nyuklia alikufika likawa lijafika eneo lile.
Mm. Mm.
Lilipofika eneo lile likawa kama limepunguza speed, yani sio wenzetu bwana, wenzetu wana balaa.
Mm. Mm.
Likawa kama limepunguza speed yani. Kwa hiyo maneno yalivyoisha tu yanakata ile abonyeze atoke mengine, ile ngoma ikaipiga ile ndege.
Mm.
Kuipiga ile ndege kaenda ikaanguka White House.
Mm.
Ikavunja na mnara ule wa Marekani, kuna mnara ule mrefu.
Mm. Mm.
Ikaenda ikaupitia yani kama ilivyokuwa Osama alivyolikataga ile kiaina ile akalikata kati likaanguka.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo. Kwa hiyo ile ndege ikapita pale ikakata ile mnara afu ikaenda ikaanguka pale White House.
Mm.
Lakini wakati huo imeshaua sana.
Mm.
Maana baada ya kuzipiga zile ndege ilifika White House, nje ya White House kule tunajua kuna maeneo watu wanaishi.
Mm. Mm.
Ilikuwa inapiga sehemu zote zile. Yani inapiga haiangalii kuna nani wala kuna nani.
Mm.
Sasa yule mwamba aliyepigwa pending, yeye yuko nyumbani kwake. Anatoka hivi anaangalia dirishani anaona lindege lile linazunguka mule. Akaona kule kushaharibika. Mbio. Anafika kule anakuta tu ndo anauawa, anapigwa marisasi nini, yani watu wanakatwa kama, yani unajua mtu kama anakata miti watu wanakatwa katwa yani na risasi yani.
Mm.
Jamaa akasema sasa ishakuwa balaa. Sasa lengo lake aingie ndani kule akaangalie rais ana hali gani.
Mm.
Wakati yeye yuko kwenye purukushani za kuingia, anataka kuingia kwenye, anaingia kwenye ukuta wa kwanza ule, anawakuta wale jamaa ambao walikuwa wamejimix na raia, wanavua sasa ule, wanavua ule unani ule uraia, wanavaa ugaidi.
Mm. Mm.
Sasa sijui unakuwa unanielewa ndugu msikilizaji. Yani anavaa ugaidi, yani anaamua sasa kuonyesha makucha yake, anatoa silaha. Anaanza kupiga wale raia ambao wako pale, polisi, anawapiga mashaba na nini. Akaua sana watu pale rafiki yangu. Afu wengine wawili wakawa wako pale wameenda, lengo lao wakapige bomu kwenye ukuta ili pafunguke, wale jamaa wanaokuja sasa kuja kuvamia wapate sehemu ya kuingilia.
Mm. Ya kuingia.
Kweli wa kwanza yule jamaa akamuwai, akampiga risasi akafa.
Mm.
Kilo wa pili jamaa anataka anaandaa silaha hivi ile na yeye nani akajilipua.
Mm.
Pale pakafumuka sasa, ule ukuta ukaachia.
Ukawa wazi yani.
Kwa hiyo jamaa wakapata upenyo kwamba hapa sasa ndo tunapoingilia, wakaanza kuingilia pale.
Mm.
Ile midude sasa iliyokuwa na mijegeje ikaja ile, ilipofika pale kwanza jamaa akapiga sindano, tairi zote zikakaa.
Mm.
Yule naye akapiga sindano, tairi zote zikakaa. Ziko gari hizo mbili tu. Hizo gari mbili brother, unaweza kusema kwamba kulikuwa kuna kikosi cha wanajeshi zaidi ya 1000 kwa gari hizi mbili.
Mm. Mbili.
Sasa zile gari zilipokaa pale kule White House, tayari president ashakuwa na shika shika.
Mm.
Kwa sababu huku nje wakati vitu vinaendelea, wale kule nao wanapeana mawasiliano.
Signal hiyo.
Kwa hiyo wale watu wa karibu wa president wakaambiwa, mwambie president huyo mtu mliyekaa naye huyo rais aliyekuja huyo sio mtu mzuri, akae mbali naye.
Mm.
Sasa wakati wale wanapewa signal, yule jamaa anapoenda kumwambia tu president, bwana huyu jamaa sio, huyu jamaa tuliye naye sio.
Mm. Mm. Mm.
Wale nao wakawa wameshashtuka, wakaanza kuwapiga kwanza wale mabodyguard wote risasi. Alafu mwisho wa siku president anawekwa chini ya ulinzi.
Mm. Mm.
Upo mzee?
Ndipo.
Kwa hiyo president wakamtia chini ya ulinzi, wakakamata baadhi ya watu wake wale wa karibu ambao walikuwa nao, masekretari nini wote walikuwepo pale, wakawatuliza.
Mm.
Huku nje show inaendelea. Wazee wa mijegeje wanapiga risasi za kutosha. Yaani wanapiga pale pale mlangoni wanapotoka mabodyguard kuja nje kwa ajili ya kufanya ulinzi wale wanajeshi, usalama wale wanatoka.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha kutoka pale hivi mlangoni wao wanakutana nazo.
FBI.
Sasa yule mwamba naye akawa ameshafika pale pale kwenye mlango wa kuingilia White House.
Mm.
Akakutana na watu wawili, akauliza vipi hali ya president? Akamwambia hata hatujui. Jamaa akavurugwa. Hajui huko ndani president ana hali gani.
Mm.
Wale jamaa wakapiga mijegeje pale, wakawateketeza, wakawaua wengi sana. Yaani waliua mpaka kero. Yaani ile movie watu wanakufa mpaka roho inakuuma. Yaani kama vile ni kitu ambacho kinafanyika kweli, yani watu wanavouawa pale.
Kama kweli. Mm.
Jamaa pale akawachukua wale watu wawili akamwambia twende tuingie ndani. Sasa ile kitendo cha kuingia ndani, wale wawili wakawa wanajaribu kurudisha mashambulizi.
Mm.
Wakapigwa risasi wakafa. Jamaa akaingia peke yake. Akafanikiwa sasa yeye kuingia ndani.
Kuingia ndani mule anatafuta namna ya kufika alipo president. Hapo ndo pana show na shughuli iko hapo.
Ndo movie ilipo hapo.
Hapo ndo movie inapoanza kunogea huko ndani huko. Utamu wote uko humo yani. Kwa hiyo baba, hiyo movie ukikaa ukiiangalia ile movie ase, hiyo jamaa, yani director yule movie ni bonge ya director.
Kwa hiyo sasa unamwambiaje baba msikilizaji kuhusu kuitafuta hiyo movie au inakuwaje?
Mimi msikilizaji nisikutaka kuimaliza uhondo kwa sababu nikisema niimalize uhondo utakuwa una sababu ya kwenda kuitafuta na kuangalia. Umeona? Kwa hiyo mimi nikushauri tu itafute movie hiyo, kaiangalie uone utamu wake ndani nini kinaendelea. Yaani mwisho wa movie hii picha iliishaishaje?
Unaweza kumkumbusha sasa jina lake? Maana jina lenyewe nayo mtihani.
Jina la movie inaitwa Olympus Has Fallen.
Yes, Olympus Has Fallen. Ataliona hapo kwenye screen hapo.
Yani wakati story hii inaendelea itakuwepo, utaona hapo kwenye screen tutaliandika jina la movie hapo.
Tutaliweka hapo kwenye
Yaani wewe ingia tafuta movie afu kaiangalie vizuri afu wewe mwenyewe utarudisha majibu. Tunaruhusu comment, tunaruhusu kutoa ushauri. Tushauri tufanye nini ili tuweze kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Na tunawaahidi kuwaletea vizuri zaidi, na hata movie mpya zitakazokuwa zinatoka sitakuwa tunawaletea, alafu nyinyi mtajua jinsi gani ya kuzitafuta.
Sasa kwa mfano ndo mtu sasa anasema kwamba nahitaji labda King Davy anitajie movie ambazo kali zinazokuja yani, au alizokuwa tayari ameziangalia, anakupataje pataje labda mawasiliano yako?
Mimi mawasiliano yangu bwana unanipata ukinitafuta Instagram natumia Sungwa Anthony Ng'wandu.
Sungwa Anthony.
Na namba zangu za simu ni 0687 71 66 86 au 0744 890 286. Zote zinapatikana kwa hali ya kawaida ya kunipigia, na zinapatikana pia WhatsApp na TikTok natumia King D 0626 unanipata.
King D. Basi King D, mimi ni kushukuru sana kwa siku ya leo. Natumai siku nyingine tena tutapata movie nyingine kali sana, na mimi leo mwenyewe naenda kuitafuta movie kwanza niiangalie.
Kaicheki na moja.
Au nije nikufuate nini unigee huko kwako karibu nayo.
Karibu, karibu, karibu sana. Na kuna moja nawaletea inaitwa Black Easter. Black Easter. Pasaka nyeusi. Ipo inakuja. Baada ya hii itafuata hiyo Black Easter.
Haya, tunashukuru sana bwana King D. Na msikilizaji, tuseme kwamba sina la ziada la kuzungumza zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa muda wako, umeweza kutega sikio kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Movie Arena. Niseme kwamba bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye movie nyingine tena. Ulikuwa nami mimi Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Bye bye.